Ndugu zangu madereva wa Tanzania, hapa leo tuna bunge la madereva ambao sasa wao wameamua kuja kuzungumza muktasari na muktadha wa kazi zao wanazozifanya kila siku. Leo tunaona wanazungumzia wana foleni ya muda mrefu. Jana tumeona kwenye mtandao huko baadhi ya mambo yalijitokeza jana, lakini sasa leo bunge hili tukaona kwamba leo likae lizungumzie hii habari na kwamba ni mwendelezo, si kwamba limeishia hapa. Naam, ndugu yangu.
Naam.
Wewe ni dereva ambaye kimsingi unafanya kazi zako sehemu mbalimbali, umevuka mipaka ya za nchi sehemu mbalimbali.
Ndio.
Vipi kuhusiana na mpaka wetu wa Tunduma ambao imeonekana sasa madereva wamekuwa wakivimba macho sana sababu ya usingizi na hali halisi ya uchovu? Swali hili la foleni hasa wewe binafsi unalizungumziaje kwa niaba ya madereva wengine? Karibu.
Kwa majina ndugu madereva, naitwa Adolf Samson Maemba, ni dereva na mimi kama wenzangu hapa. Mkuu, kwenye swali lako la kuhusiana na foleni kwa boda yetu ya Tunduma, kwanza naamini ni changamoto ya kila dereva ambaye inamtesa nafsi yake. Sijui tunaelewana hapo. Changamoto ya foleni kama mnavyoona, kuna baadhi yetu sisi kwa sisi tunashindwa kujielewa. Hata na sisi madereva nao tuna changamoto vile vile kujitambua. Sijui unanielewa. Unakuta gari zinaitwa kwenye kuvuka.
Ndio.
Dereva ameenda shule, kaingia darasani kasoma, lakini mwenzake anapotoka anaenda man to man.
Ndio.
Ile gari itafika mbele itaskidi. Ikishaskidi wewe umemfuata man to man, yule bwana lazima arudi nyuma. Nimetoa mfano tu mdogo, ila hao wote ni madereva wawili ambao wameshaingia shule darasani. Itabidi arudi nyuma. Atakaporudi nyuma, si tayari anasababisha matatizo. Kwa hiyo tayari unakuta umeshatengeneza jamu ambayo ule muda uliotakiwa uende wewe dereva, kwa sababu umeshindwa kujitambua, umewasababishia wenzako wote wa nyuma delay. Kwa hiyo foleni, changamoto ya kwanza ni sisi madereva wenyewe bado tunashindwa kujisimamia.
Si kwamba sawa, umesema ni changamoto ya kwenye madereva, sio kwamba ni ile fatiki management ambayo huwa inajitokeza kwamba sasa hamuelewi, mnaanza kuwa na haraka na mambo mengine. Pengine nadhani hilo linafanya kwamba hawai angalau wasiende kule, nasikia Sumbawanga wapi mpaka mnafika kule. Sio kwamba ni fatiki management ambayo inajitokeza hapo.
Hicho mheshimiwa unachokisema ni sahihi, lakini fatigue management naweza kusema ina combine. Cha kwanza, wewe dereva ni lazima ujitambue unafanya nini, si ndio? Ni lazima ujitambue unafanya nini.
Sasa.
Sijui kama nakosea. Ina maana kama wewe binafsi ukiweza kujisimamia na ukaweka mpangilio wako ni huu, na mjomba hapa naye akajisimamia na mimi nikajisimamia, it means kwamba tutasave muda. Tutasave muda, mtaenda kwa wakati na mtavuka kwa wakati.
Asante sana. Hili ni bunge la madereva sasa limeanza tarehe hii ya leo na tutaendelea. Endelea. Bunge letu linaendelea. Nimepenyezewa jina hapa la mbunge mojawapo, Mr. Haji. Hii sasa ni foleni na inawasumbua madereva wote hapa nchini na ni mpaka wa Tunduma, na tumeona kwamba sio Mtukula, sio Kasumulu, sio Kasumbalesa, nini Tunduma. Foleni hapa, karibu.
Asante sana. Naitwa Haji Ramadhani Mkumbwa, natokea Team D, mjumbe wa bodi na mzee wa baraza. Foleni tumeshatoa mifano mingi kwa serikali. Kwa mfano mwezi wa tatu niliingia kwenye kikao pale, nikawaambia foleni ya hapa Tunduma, cha kwanza inatakiwa kwanza tutanue milango. Jambo la pili, kwa sababu bado tuna maeneo, nilishauri serikali tufungue boda nyingine. Nikawaambia hata Mukambo Kongo tuliwashauri na Zambia wakaja kulazimisha hizi boda nyingine. Ndio maana leo Kongo nani Kasumbalesa hamna nini? Hamna foleni. Lakini kutokana na viongozi wetu sisi madereva wanatuona kwamba sisi madereva tunaonekana elimu yetu ni ndogo. Sawa? Hawachukui maoni yetu. Nilitoa mfano na tulisimamia foleni pale kuvuka.
Nadhani tulikuwa na Hassan Dede kipindi kile, tukasimamia kuvuka pale boda, tukaambia hii inawezekana, lakini magari yameongezeka na bandari inatoa mizigo mingi sana, na ukiangalia hii Tunduma inatopokea mizigo kutoka Kenya, sawa, kutoka Uganda, lakini inapitia kwenda Zambia na Kongo, kwenda Lubumbashi, kwenda Kolwezi, inapitia Tunduma. Kwa hiyo tunaishauri serikali tena kwa mara nyingine tena, na media hii waisikie kwamba hapa Tunduma kinachotakiwa watanue milango, waweke boda nyingine ndogo ziweze kusaidiana kwa ajili ya nini, ya uvukaji, kama tulivyoshauriana mwaka 2018. Sawa, mimi nikiwa mjumbe wa bodi kutoka TIMDI nilienda kuongea na tukiwa nani COSAFA huko kushughulikia nani foleni ya nini ya Kasumbalesa, lakini wakakubali Kongo na Zambia kulazimisha hizi boda nyingine Mukambo, sijui Sakania. Sasa hivi nadhani boda hamna foleni tena. Alafu pili, matajiri jamani, madereva wengi wanalalamika, anazunguka dereva anaenda paka kilomita 25, sawa, kilomita 25 anazunguka dereva, yale mafuta uliompa anaenda Lusaka, anaenda Kongo, kilomita 25. Ukumbuke foleni ya kupanda taratibu taratibu na kurudi mpaka ufike pale sehemu ya kuvukia inakula zaidi ya lita 60. Lakini dereva huyo huyo gari kiishia mafuta Chalinze inakuwa lawama, aambiwa acha gari, acha nini, mafuta yangu umeuza. Lakini uhalisia serikali ndio inafanya, hata sisi haitusimamii, isimamie boda hapa. Nadhani madereva, mimi mpaka sasa hivi na siku ya nane niko hapa sijavuka. Sasa hiyo mileage haijaisha hapo.
Hapo mileage ni kama
mileage haijaisha. Siku ya nane niko hapa. Na nikienda sitapewa, ni siku nikivuka sitaambiwa bana hii ya kuongeza umekaa hapo, hamna. Kwa hiyo tunaishauri serikali ifanye uwezekano wa kuitanua milango na kuongeza milango mingine ya boda ya Tunduma. Yangu ni hayo. Shukrani sana.
Asante sana Idi Haji Mkumbwa. Tunakupiga makofi. Bunge leo limefunguliwa rasmi, sasa ndio linaanza na ni mchakato endelevu. Asante. Naam, Bosco, karibu sana. Ni kwamba mjadala wetu unaendelea kama bunge lilivyotambulishwa leo na tunaendelea na bunge letu. Umesikia mwenzetu Idi Haji akizungumzia maeneo fulani fulani. Vipi kuhusiana na swala la kukaa muda mrefu, mileage zikatumika kwa wingi, kuwa na mambo mbalimbali yakiwemo ya ubadilifu wa fedha zetu sisi wenyewe kutumika bila mpangilio, lakini kuingia kwenye foleni bado kukutana na ile hali ya kupigwa mawe na kuibiwa vitu. Unadhani ni nini tuweze kufanya sasa katika bunge hili na kuweza kuiambia serikali? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nadhani hapa tuna mambo mawili ya kuangalia. Yaani sababu serikali, kwanza serikali ndio muhusika wa hili jambo. Kwa sababu tuna serikali mbili za kimashirikiano ya kibiashara katika hii boda yetu ya Tunduma. Sehemu moja ambayo tunapenda nianze kuiongelea ni upande wa kimifumo. Mifumo ya kidocumentation kwetu tunatumia T1. Lakini upande wa pili wanatumia S-Cube. Hii mifumo ya Somani. Unaona? Hii mifumo ya Somani. Kwa hiyo naishauri serikali itumie ushawishi wake katika kukaa, kwa sababu wao wana mashirikiano ya kibiashara, wanakaa mara kwa mara katika ushirikiano wa kibiashara na katika vikao vyao wajaribu kuja katika senta moja ya kutaka kutumia huu mfumo wa T1 ambao kuna wenzetu wa East Africa ndo tunatumia. Of course Malawi iko East Africa lakini anatumia mfumo. Ndio maana gari ikifika pale inafanywa issue za documentation inavuka. Wakina Rwanda, Burundi, Uganda ndio tunatumia mfumo. Kwa hiyo tunajikuta kuna muda mwingi sana unaokoleka hapa, kwa sababu huyu mtu anaweza kaanza kucontrol mzigo wake toka huko bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga. Umeona?
Kwa hiyo akianza kufuatilia toka kule, akiumonitor, ikifika hapa issue ya documentation inakuwa ni kazi rahisi. Kwa hiyo kuna jamu kubwa inapunguzwa issue ya kufanya ile nini ku process zile document. Unaona? Na jambo la pili kwenye swala zima la miundombinu, wenzetu upande wa pili wameshaanza kujipambanua. Unaona? Wamechukua almost miaka 7 miaka 8 toka Lungu walivyokuwepo, walianza ule ujenzi wa kilomita karibia 230 na Konde Chinsali. Sasa barabara zimekamilika na sasa hivi wako pale wanamaliza zile gates zao. Unaona? Mzani wao tayari ushaisha. Kwa wakimaliza zile gates, wakimaliza mambo yao ya skana, hapatakuwa na jamu kwa upande wao. Jamu itabakia kwa upande wao hii moja. Muda wa ufanyaji kazi kwamba iwe 24 hours na upande wa documentation. Upande kwetu boda bado ni uchochoro. Kwetu bado boda ni uchochoro kwa sababu tunatumia geti moja, kwa sababu ukifika pale No Man's Land, mtu ambaye anatoka Zambia kurudi Tanzania anatumia barabara hiyo moja, lane moja. Ingawa pale kuna huyu ambao anazunguka chini huko. Lakini kuna wale watu ambao wanapita kati. Kwa sababu kuna issue zingine za kiphysical zinabidi zifanyike pale. Kwa hiyo zikitokea hizo issue tayari ni jambo.
Ukimaanisha kwamba sasa hizi issue za physical kwamba gari inatoka huko inafika hapa inajua kwamba lazima itaingia physical, basi wao wana terminal yao kwamba moja kwa moja anaingia kwenye terminal kule anaanza subiri physical sasa. Na wakati tumeanza bunge letu hapa tulipenyeza neno moja kwamba mimi nikiwa na kama 50,000 hivi siwezi kukaa hapa, nitaweza kufanya mambo fulani hivi nikaenda na hata kurudi hivyo hivyo. Tumeona kwamba kumbe mtu unaweza ukawa na lugha kama hiyo alafu ukavuka ukaenda, alafu wengine wakakaa siku 7 kwenye foleni na hawajaenda na document wanasema ni system. Je, huo mfumo huo wenyewe hauangalii sasa, hauangalii kwamba kile kilichopatikana 50,000 kile imekuwaje mfumo ukakitambua sasa haraka huyo mtu akavuka? Pengine hii ikoje hii?
Sidhani kama iko sawa kwa sababu hizo issue sasa hivi tuna lugha laini kidogo. Hiyo kitu tunaitwa facilitation. Na una facilitate mambo.
Ila mfumo unakubali.
No, no. Mfumo ukubali facilitation. Kwa sababu tukizungumza lugha ngumu, hiyo ni rushwa.
Sawa, sasa tunasema kwamba mifumo hii umetueleza kwamba T1 na mfumo ule wa Zambia kidogo havisomani. Lakini sasa mtu anaweza akaja moja kwa moja akatengeneza mazingira hayo uliyosema na akaenda. Sasa mifumo hapa imekuwaje kasomana kwa haraka huyu mtu akaenda? Lakini kuna wengine anakaa siku mpaka 8, siku 10, mfumo bado haujasoma.
Sasa Sasa tatizo liko hivi.
tatizo hapo liko wapi?
Mimi ni mtumishi. Kwa sababu kwa upande wetu of course hatuna shida. Kwa sababu gani? Mimi hata kama niko ndani nikiscan document zangu nikizituma hapo, document yangu inafanywa chap. Cancel bond, fanya nini hapo? Shida ni upande wa pili. Upande wa pili mtu anakuwa na documents kazipokea, anaziingiza kwenye mfumo. Umeona? Anaanza kuzifanyia kazi. Kwa kipao mbele kitakachokuja pale ni yule agent aliyejaribu kukunjua mkono, afacilitate mambo yake, gari zake ziende kwa haraka.
Mwambie jamaa kidogo.
Umeona?
Kipindi kama dakika 20.
Yule atarusha gari yake kwa haraka sana. Umeona? Kwa sababu atakuta rundo la documentation, document ziko pale, anazifanyia taratibu kutokana na jinsi zilivyowasilishwa. Lakini mimi nafahamiana na yeye kiongozi wangu. Wewe ndio ofisa wa pale. Nikifahamiana na wewe tutaongea lugha zetu fresh. Bwana tufacilitate hii kitu bwana. Ngoma imenikalia kooni.
Sasa
kazi itanipotea hii. Fresh mimi nakukubali ile rundo nalipiga kushoto, nachukua ya kwako napiga hapa. Na kutengenezea document, mwambie ite gari yako.
Sasa Kwa hivyo sasa hiyo tunaijumulisha sasa kwamba hiyo nayo ni jamu nyingine ya kitaalamu ndani ya maofisi yetu haya, nje na huku sisi ambako tuna jamu nyingine ya barabarani.
gari.
Ukijumlisha hapo unapata 200% ya kuwepo kwa jamu na Kwa asilimia zote.
Kuwepo kwa jamu, yes. Yes. Na upande wa jeshi la polisi, jeshi la polisi inabidi litake wajibu. Yaani lisikwepe. Kwa sababu PGO yao inawaongoza kwamba wao ni wana, kazi yao, yani kazi yao kuu ni kulinda raia na mali zao. Unaona? Ndugu yetu hapa RTO wetu wa mkoa wa Songwe anapambana sawa, lakini wajibu wa usalama wa huyu mtu anayetumia hizi barabara na huyu raia niliko kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo mtu anaponyang'anywa, anapoibiwa, jeshi la polisi abidi responsible.
Na kimsingi mtu hatakiwi kunyang'anywa wala hatakiwi
Hatakiwi, kwa sababu mtu yuko on the road. Umeona? Shughuli zinaendelea, lakini ikifika midnight population inapungua automatically. So mtoto muda wote anakuwa kwenye movement. Pale population inapopungua, jeshi ndio lijipange kwamba tuna gari mpaka Chipaka. Umeona? Okay, pepo na doria, kwa sababu doria ikipanda ikishuka, of course, kwa sababu wanatumia kodi zetu.
Bajeti ipo, imepangwa na bunge.
Bajeti ipo. Umeona? Kwa sababu kuweka gari diesel, kuweka gari nini, kufanya patrol, watu kulipwa posho. Kwa sababu hata hizo kazi za night wanalipwa posho, tunafahamu. Tunafahamu. Lindo ambalo halina posho ni la serikali. Ile ndio unaishi nalo na mzanani lako. Lakini issue imejitokea dharura hivi. Hao watu wana nani zao za dharura za kuendesha hizi shughuli.
Sasa Asante.
Wakati tunatafuta alternative.
Tumekaa kwenye foleni huko Sumbawanga huko, kuna zile huduma zingine zile za kujisitiri. Tunakaa siku 4 siku 5 kwenda kwenye majumba ya watu. Hivi kuna uhalali wa kwenda kule? Kwa sababu tunaona kwamba tukienda kule sasa tunapokaa kwenye foleni muda mrefu, maliwato hazipo za temporary, pengine emergency zile, kuna huduma zingine ndogo ndogo hazipatikani. Hivi kuna ulazima wa kwamba lazima gari iende kule Sumbawanga?
Nadhani ulazima umetokana labda na circumstance jinsi ilivyo, mazingira jinsi yalivyo. Lakini kwa ulazima, kwa according border yetu inavyojipambanua, one stop border post haina ulazima.
Imechemka. Asante sana. Haya, katika eneo nadhani tunazo hoja mbili tatu hapa, basi wacha tuende kwenye hoja nyingine kama bunge. Nadhani mambo yatakaa sawa. Asanteni sana na kushukuru sana ndugu yangu Bosco na mchangaji mwingine kwa hoja yetu ya msingi ya foleni. Asante.
Asante.